Hi my people. Today I want to tell you about Kamacha. Welcome back to my YouTube channel. Kamacha ameachiliwa kutoka jela. Ame confuse Jay, ame confuse Watchman, amevalia abaya, amevaa miwani, ame change sound. Sound yake imekuwa changed. Amechange sound yake. Sasa ame confuse Socha kwa geti, akaambia Jay huyu mwenye kamera, akamwambia nataka kuenda kwa Director J. Sasa huyo sasa Socha akakuwa confused tu, hajawahi ona huyu mama Kamacha. Kumbe mama Kamacha alikuwa amevalia abaya na akachange, akavaa miwani, unajua amevaa abaya, amejifunika mpaka uso na akachange sauti. So sauti yake ilikuwa different. So kufika kwa nyumba, vile amefika kwa nyumba akaanza kuongea maneno ya eti yeye ni bibi wa pili, sijui wako bwana yao ameoa bibi watatu. Sasa yeye ni bibi wa pili, sasa anataka haki yake. Yeye sijui ni Muislamu, yeye anaitwa sijui, bwana yake anaitwa sijui, bwana anasema bwana yake anaitwa Harpa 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 Harpa. Oh my God, jina ngumu ya Kiislamu. Sasa akawambia yeye Jay akakuwa ameshindwa, mbona huyu mtu atoi nini uso, aonekane uso. Akamwambia mimi sitaki kuonekana, unajua sisi Waislamu hatuonekani uso, eti sisi Waislamu hatuonekani uso. Sasa vile alisema haonekani uso, vile aliona huyu ni bibi wa Director J ako uchi, ukimwangalia hapa not uchi, amevalia kanyasa. Sasa vile amevalia aka kasot, akamwambia he, mbona unavaa hivi? Mbona unavaa hivi? He, si ungevaa ai, naona uko uchi. He, ungejifunika kidogo. Alikuwa amebadilisha sauti yake, so sauti yake iko different, anaongea kama Muislamu. So sasa akaanza kuambia Director J anataka usaidizi, bwana yao anataka bwana yao awapatie kila mtu haki yake na yeye apate haki yake. So akaanza kumuonyesha ID. Vile alimuonyesha ID, vile alimuonyesha ID, Director J akasoma hiyo ID yake na wakashindwa, mbona hii ID imeandikwa Anita Kamacha, Anita Kamacha. So hapo hapo vile Kamacha, vile Director J na bibi yake walishindwa, vile walishindwa, sasa Kamacha ndio huyu. Kamacha akatoa hii ya paya, amesatoa paya, akawambia he, mulikuwa mnadhania mimi ndio Kamacha, mulikuwa mnadhania mtaniweka kwa jela, eti nikae kwa jela nioshe kwa jela. Sasa akatoa nguo, ukiona hapa ametoa hiyo abaya, amekaa sasa Kamacha mwenyewe. Akawambia mlikuwa mnadhania nikae kwa jela nioshee kwa jela, nimerudi, siwezi kuoshea kwa jela. Mlikuwa mnadhania bwana yangu akikaa kwa jela, bwana yangu mimi nikikaa kwa jela akipona, mngedhania bwana yangu angeniacha kwa jela. Bwana yangu ndiye amenitoa kwa jela. Ameongea maneno mingi, ameongea maneno mingi, amesema bwana yake anampenda, bwana yake amemtoa kwa jela, bwana yake vile alipona, yeye ndio wa kwanza kutamka hospitali. Na alisema vile alikuwa ameenda kwa jela, akasema bwana yake akipona, mtu wa kwanza mwenye atatamuka ni Mama Zawadi. Na vile vile Papa Zawadi, huyo Papa Gift, vile huyo Alpanas, vile alipona, mtu wa kwanza mwenye alitamuka, alianza kutamuka ni Mama Zawadi.
So Kamacha akaanza kuleta maneno mingi huko kwa Director J, anawaambia sasa ipika mlinipeleka kwa jela, sasa ni advantage gani mmepata, mnadani. Akaanza kuonyesha my ID zake, akaanza kuwaambia vitu mingi, akaanza kuwaambia mimi mlikuwa mnadania naoshea kwa jela, sijui nini. Yaani anawaambia tu mambo mingi. Alafu anawatishia, anakuambia ita huyo pasi, ita huyo soja nimuone, ita huyo soja kuja nitoe kwa hii nyumba, sitaki, sitatoka kwa hii nyumba, nimekuja tena munipeleke ndani. Ameongea maneno mingi sasa mpaka unashindwa huyu Kamacha akili yake ni mzuri, huyu Kamacha dawa yenye alipewa kwa waganga kumbe inafanya kazi, uchawi yake bado haijaisha, inaendelea kufanya kazi. Sasa alipana asiyo bwana yake, ajielewi, ajui chenye anafanya. Kamacha ndio huyu anakuja na maneno mingi. Juu wakati alikuja mara ya kwanza alibadilisha, alikuwa amevaa abaya, alibadilisha sauti. Sasa vile ametoa hii abaya, ameongea yake yote. He, huyu mwanamke aki ako na maneno mingi.